Mwambapa amesema mbegu hizo ni za kisasa, za muda mfupi na zinatoa mavuno mengi.
Tumenunua kilo 4,000 ambazo zitatosha kulima katika ekari 4,000, na tunategemea zikitunzwa vizuri kabisa zinaweza zikazalisha angalau tani 120,000 nafikiri za mahindi. Ni zao la chakula, lakini pia ni zao la biashara, na tunaamini kwamba tunachokitoa leo ni mtaji ambao utawakomboa hawa kuwa na zao ambalo wanaweza kauza.
Mbunge wa kuteuliwa Salma Kikwete anaeleza kilichomsukuma kuomba CRDB kuwasaidia wananchi hao.
Kwa hiyo kukawa na watu kukosa mahitaji yale ya msingi, hawana tenti, hawana chakula, hawana nguo, hawana vitu chungu mzima, tukawasaidia. Lakini baadaye inajitokeza tunataka tulime. Sasa tunalima limaje? Na mbegu hatuna.
Mkuu wa mkoa wa Lindi anaeleza kwa ufupi kile kilichotokea.
Sasa mafuriko haya mbali ya kusababisha vifo, lakini pia yaliharibu mashamba. Inakisiwa kwamba hekta karibu 5,000 za mazao mbalimbali ziliharibiwa au zilisombwa na maji.
Ahadi ya kutekeleza na kutimiza lengo nayo ikatolewa.
Naomba niwahakikishie wote kwamba mbegu itafika kwa walengwa, na kwa bahati nzuri mabonde yale yale ambayo ndio yalikuwa na mafuriko ndio mabonde yale yale ambayo sasa yanafaa kwa kilimo.
Asheri Chilewa, TBC, Lindi.